Chochote. Hivi ndivyo walivyo baadhi ya watoto na baadhi ya wazee kuhusu masala ya mali. Kwa mrithi, mmiliki, mshirika wa pili wa mali ni nani? Ni warithi wako. Yantadhiruna mata tamut, wanakusubiri tu utakufa lini, warithi na wao. Mshirika wa mwisho ni wewe mwenyewe. Sasa usije ukawa ndo mnyonge wao katika watu watatu hawa. Maana mnyonge wao vipi? Hujui namna ya kutumia mali yako kwa ajili ya future yako. Sasa kufa uone namna watu wanavyojua kutumia. Kufa, jaribu kufa sasa hivi uone namna itakavyotumiwa mali yako. Kuna watu sasa hivi wamekufa, mali walioiacha hakuna tena, haipo. Mwenyewe alikuwa akiibembeleza, hata akiumwa tumpeleke mzee India, asema msinipeleke mimi, nikifa mtaanzisha biashara. We hutaki kupona ili watu wengine wafaidike na mali. Tizama vijana watakapovunja mifupa, bado meno ipo kwa mali yako. Hapo ndipo tunapofundishwa kwamba mali ziko aina mbili, imma lak wa imma alaik. Mtume anasema yaqulu ibnu adama mali mali wa hal laka min malika illa ma anfaq ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au ma tasaddaqta bihi fahuwa inda Allah. Mali ni ile uliyokula au uliovaa mpaka ikamalizika, ndo mali yako, ndo chako hicho. Kama ni kanzu mpaka uozeshe, kama ni chakula ule uende chooni, ndo chako. Kilichokuwa store sio chako. Unaweza ukafa sasa hivi watu wengine wakatumia. Kilichokuwa ndani ya kabati, kilichokuwa bado kinatizamika, zote usihesabu kwamba ni zako. Kwa hiyo tumia vizuri mali yako kwa ajili ya wewe mwenyewe, mustakbali wako. Na Abdullah ibn Umar, namna anavyomrudisha maskini huyu kwa furaha ya samaki aliyempenda, ananikumbusha kisa anachokipokea baba yake Abdullah ibn Umar ambaye ni Umar ibn al-Khattab. Anasema Umar ibn al-Khattab, ba'atha rajulun ila rajulin min ashabi rasulillah ra'san min ash-sha. Anasema yupo bwana mmoja katika masahaba wa Mtume alimpelekea mwenzake kichwa cha mbuzi. Alipopelekewa akakiona kichwa cha mbuzi kile, akasema laqad dhakara akhi a'lamu akhi annahu fi amassi alhajati ilayhi minni, yupo ndugu yangu mmesikia na kitajataja kichwa cha mbuzi, yeye anakihitaji zaidi kuliko mimi. Ni kama ukae maskani na wenzako utaje nyama ya kondoo unavyoipenda, alafu huyu mwenzako aende nyumbani aone nyama ya kondoo imeletwa, na yeye anaitaka, si kwamba haitaki, lakini amekusikia wewe kule maskani kwamba unaipenda sana, basi akasema kwa yule aliyetuma, unamjua fulani? Ndiyo, mpelekee yeye nyama hii, kwa sababu yeye anaipenda zaidi, nimemsikia anaitaja taja. Ndio mfano huu, sema mpelekee fulani, innahu fi hajatin ilayhi min, anapenda sana kuliko mimi. Akapelekewa. Alipopelekewa akakiona kichwa cha mbuzi kile, pamoja na alikitaja alikitamani, na yeye kumbe anamjua mwingine ambaye anapenda kuliko yeye, akamwambia mpelekee fulani. Akapelekewa na fulani naye akamwambia mpelekee fulani. Umar anasema fawasala ila sab'i abiyatin, kichwa kikamaliza nyumba saba za watu hao, kila mmoja anasema mpelekee mwenzake, kila mwingine anasema mpelekee mwenzake, nyumba saba. Hatta rajaa ila alawwal, mpaka kikarudi kwa nyumba ya mwanzo, yule yule wa mwanzo, asema hii sasa riziki yangu. Imerudi wa mwanzo kusema hii sasa riziki yangu, akaichukua akatumia. Ndo maana ya nini watu kupendelea mengine vitu wanavyovipenda, lakini wanawapendelea. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawapendelea wengine. Abdullah bin Umar anampa samaki na dirham, anajua kwamba sikutaka kwake yule, hakuomba kuumbwa maskini au mhitaji, Na anajua unaweza ukazunguka. Nasema siku moja yuko bwana mmoja amepikiwa chakula kizuri, amepakatwa na mkewe, analishwa kama mtoto. Kisha mlango ukagongwa. Kisha akauliza, mke wangu, nani anayegonga? Sema subiri nitizame. Akaenda mwanamke akatizama, asema inna bilbabi miskinan, yuko mtu maskini anaomba. Akaambia hawa maskini hawatuachi kustarehe na wake zetu, hawajui kwenda pahala isipokuwa wakati wa kula. Funga mlango, achilia mbali huyo. Mlango ukafungwa. Akaendelea kula. Maskini akagonga, akaona mbona anachelewa huyu, akaambia basi subiri nimuonyeshe namna watu wanavyofundishwa adabu. Umefunga mlango bado anagonga tu, hajui kama hatuna. Akatoka na bakora, akamcharaza bakora, maskini akatoka mbio pale. Alifikiri analetewa kuku, kumbe bakora. Siku zikaenda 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 zikaenda, huyu bwana aliyempiga mwenzake bakora akafukarika. Ndo ile qadar, la yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alghaniyu mata yailu. Hajui fukara atatajirika lini, wala hajui maskini utajiri wake, hajui tajiri atafilisika nini. Hakuna anayejua, hakuna. Yote hayo ya Mungu na qadar. Akampiga mwenzake bakora, lakini ikaja siku akafilisika, naye akawa muhtaji, ikawa naye anapita ombaomba kama wengine. Akapita naye siku moja katika nyumba fulani, anagonga, anatafuta chakula, amesikia naye harufu ya kuku anachoma. Maana ukipita katika baadhi ya mitaa unasikia watu wanakarangiza, hata kama huna kiu unaweza ukaomba maji ili uambiwe karibu. Basi bwana yule alipofika pale akagonga mlango, mwenye nyumba akatoka mke wake, akamwambia inna bilbabi miskinan yassari, yupo mtu anaomba. Mwenye nyumba mwanamume akamwambia mkewe, chukua sahani hii mpelekee mwenye kuomba. Allah asema wa amma saila fala tanhar, mwenye kuomba usimkataze, usimkemee, mpe. Akaenda akampa. Kisha mwanamke akarudi kwa mumewe huku analia. Mume akamuuliza mkewe, ma yubkiki ya zaujati, unalia nini mke wangu? Akamwambia, atabki li ajli dajajatin tasaddaqna biha, unalia kwa sababu tumetoa sadaka kuku. Uwezo nilionao mume wako, kuku wangapi unataka nikuletee? Akamwambia mume wangu, silii kwa sababu ya kuku tulomtoa sadaka, lakini nalia, atadri mani sail, unajua alokuja kuomba ni nani? Sijui. Akamwambia zauji alawwal, yule ni mume wangu wa mwanzo. Kumbe yule mwanamke ndo huyu aliyekuwa wa kwanza kule alotumwa na mumewe yule jeuri, akamtizame muombaji, afu mumewe akaja na bakora, ndo huyu mtu na mkewe sasa wamekutana. Alipofukarika kule kakimbiwa. Wengine wanakupenda kwa sababu una hela tu, siku ukifilisika huoni mtu. Mmoja anasema wa in tasaluni anin nisai fa innani aribun an adwa'i nisai tabibu, mkiniuliza kuhusu wanawake mimi ndo daktari wao na mimi ndo nafahamu mazingira yao. Idha shaba sha'ru al-abdi au qalla maluhu falaysa lahu fi wuddi nisai nasibu, zikiwa chache pesa za mtu au nywele zikiwa nyeupe, hana fungu mtu huyo katika mapenzi ya wanawake. Yani mfuko hauna kitu, alafu nywele ni nyeupe, yani wewe mwenyewe ni mzee, alafu hela huna. Sasa huna fungu katika mapenzi ya wanawake. Labda nywele ziwe nyeupe, lakini mifuko hiyo imejaa. Nywele nyeupe, mzee, mtu mzima unaenda gongo atakuita baby kwa sababu una hela. Fact huo ndo ukweli wenyewe, na mmecheka kwa sababu wazee wengine mnaitwa hivyo nyumbani. Idha qalla Sallu ala nabi. Mshairi huyo anasema, sio mimi. Idha shaba sha'ru al-abdi au qalla maluhu, zikiwa nyeupe nywele za mtu au akiwa hana hela, hana pesa na nywele ni nyeupe, laisa lahu fi wuddi nisai nasibu, hana fungu katika mapenzi ya wanawake. Basi anamwambia atadri man sail, unamjua aliyekuja kuomba ni nani? Akamwambia zauji alawwal, mume wangu wa kwanza. Na huyu mumewe wa pili akamuuliza atadrina man ana, kwani wewe hujanijua mimi ni nani? Akamwambia la, wa ana sailul awwal, na mimi ni yule muombaji wa kwanza nilopigwa bakora na mumewe wa kwanza. Siku zimezunguka, pahala pake yeye nimechukua mimi na kwangu yeye kachukua yeye. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Aya hii tumepita. Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Usimcheke mtu kwa kuwa ni maskini, usimfurushe mtu kwa kuwa kaja kukuomba. Kama unacho mpe, kama huna mwambie maneno mazuri, mwambie bwana, leo hakuna, lakini nenda huko inshallah utapata huko unakokwenda. Unasemaje? Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Maneno mazuri na msamaha ni bora kuliko sadaka ambayo inafuatiliwa na masimbulizi. Unampa mtu alafu unamwenezea mtaani kwamba umempa kitu fulani. Bora aje mtu aombe asipewe, lakini apewe maneno mazuri. Hii ni bora, kwamba ndugu yangu leo hatuna, lakini inshallah unakokwenda huko mguu wako wa kheri utapata unachokihitaji. Maneno mazuri. Yaani kama huna we mpe mtu maneno mazuri, usimpe mtu maneno ya kejeli kana kwamba mtu ameomba kuwa fukara na maskini. Naam. Kwa hiyo haya ni mafunzo ambayo sisi tunapewa. Turudi katika lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoupata wema wala pepo mpaka mutoe baadhi ya vile mnavyovipenda. Wama tunfiqu min shay, na hakuna chochote katika vizuri mtakavyovitoa, hakuna chochote katika vitu mtakavyovitoa ila Mwenyezi Mungu atakuwa na ilmu nacho. Atajua kama mmetoa kidogo, Allah anajua. Mmetoa kingi, Allah anajua. Mmetoa kizuri, Allah anajua. Mmetoa kibaya, Allah anajua. Mmetoa kwa kujionyesha, Allah anajua. Mmetoa kwa ikhlasi, Allah anajua. Wama tunfiqu min shay'in, na hakuna chochote mtakachokitoa, fa inna Allaha bihi alim, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi nacho, ana ilmu nacho. Kwa hiyo mtu atahadhar kutoa kwa malengo anayoyajua yeye mwenyewe ya kidunia, atamfichua Allah siku ya Kiyama, yauma tubila sarair. Toa kwa moyo, kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu sana watu wenye kutoa katika njia hii kwa ikhlas na kwa ajili ya Allah. Pia ni watu ambao wameandaliwa kivuli siku ya Kiyama, wameandaliwa kivuli. Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhill, watu saba watafunikwa na kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli na jua litakuwa kali. Watu hao akawataja watu saba, kisha akasema wa rajulun tasaddaqa biyaminihi fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu, ni mtu mwanamme au mwanamke atakayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia na hali mkono wa kushoto haujui kilichotolewa mkono wa kulia ni kitu gani. Hii ni kinaya ya kutoa kwa ikhlasi na kwa siri. Na sadaka zote zinakubaliwa. Haina maana kwamba mtu akitoa mbele za watu hakubaliwi. Haina maana kwamba mtu akitoa watu wanaona hatakubaliwa. Innamal a'malu, Binniyat. Mara nyingine kutoa kwa watu kuona ni bora kuliko kutoa kwa siri. Kwa nini? Kwa sababu ukitoa watu wanaona, ni mafunzo kwa wengine. Saa nyingine wapo matajiri mabakhili, lakini wewe unapotoa wanaona, unawafundisha wao, na huenda na wao wakafuata kama unavyofanya wewe, ikawa ni moja katika darsa ambazo watu wanazipata. Lakini kutoa kwa siri ni aula zaidi, lakini si dhambi kutoa kwa wazi. Qur'ani inasema in tubdu sadaqati, ndio aya inasemaje? In tubdu sadaqati fa ni'mahi. Hapana, kwa sauti hiyo ni moja, lakini kuna nyingine, alladhina yunfiquna amwalahum billaili wan-nahari sirran wa alaniya. Juu yake hapo hiyo aya hiyo, kuna aya baada ya kusema aya inayosema yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Baada ya aya hiyo kuna aya inasema mnapotoa mali zao, mnapotoa mali zenu mkawapa mafukara kwa wazi wazi, mtapata, ni kheri kwenu. Lakini mnapoitoa kwa siri na mkawapa mafukara, hiyo ni bora zaidi, ni aula zaidi. Imenipotea kidogo aya hiyo. Na kwa ajili hiyo basi, hali zote mbili Allah anakulipa, hali zote mbili unapata, kwa siri, kwa dhahiri, sirran wa alania, kama alivyotukumbusha hapa kijana, kwa siri na kwa dhahiri unapewa katika hali yoyote. Lakini afdalu sadaqa, kuna ile afdalia. Sisi tumefundishwa fiqhul aulawiyya. Mtume anasema afdalu sadaqa an tatasaddaq wa anta sahihun shahihun ta'mulu alghina wa takhsha alfaqr. Ubora wa sadaka ni utoe wakati wa ubakhili, utoe wakati wa kuhitaji, we mwenyewe unahitaji uzidishe utajiri wako, utoe wakati huo, ndo sadaka bora sana. Utoe wakati nafsi inakataa na wewe unaipiga nafsi ile, unaiambia utatoa, utatoa tu. Huo ni wakati mzuri sana wa kutoa. Kututoeni Waislamu, hasa katika mwezi huu wa Shaaban. Katika sisi hapa, kama yupo mtu anapenda sana kutoa mwezi wa Ramadhani, na mshauri atoe kabla mwezi wa Ramadhani, atoe katika mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu watu salafu saleh, watu wema waliopita, walikuwa wakipenda sana kutoa katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu unapompa mtu mwezi huu wa Shaaban unamfanya psychologically aipokee Ramadhani katika mapokezi mazuri sana. Fukara unapompa, kama ni mfanyabiashara wewe unatoa zaka, toa zaka yako kipindi hichi cha mwezi wa Shaaban. Mtume anasema huu mwezi wa Shaaban watu wanaghafilika nao sana, nao ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, zile amali ndo zinanyanyuliwa zinapelekwa kwa Allah, na ndo mwezi ambao Mtume alikuwa akifunga sana, kwa sababu watu concentration yao yote iko kwenye nini? Ramadhani. Anaweza mtu asisali kabisa katika mwezi wa Shaaban, anasubiri Ramadhani tu, ukionekana tu yupo, kwa sababu mwezi uliopita ni mtukufu, yani mwezi wa Rajab ni mtukufu sana mwezi uliopita. Kwa hiyo mtu alikuwa kama anafanya ibada pale, ikiingia Shaaban anabweteka, hasa anachukua kasi, anasema anasubiri Ramadhani. Ikifika Ramadhani utanikoma msikiti, nitakuwa sitoki, nitakuwa kadha. Hebu hii Shaabani, Bwana Mtume sasa anasema yaghfulu nnas, watu wanaghafilika nayo sana. Sasa ulama salafu saleh walikuwa wakiitumia sana, wakisoma sana Qur'an katika mwezi wa Shaaban, wakitoa mali zao katika mwezi wa Shaaban, sadaka zao. Mfuate maskini, mpe sadaka mwezi huu wa Shaaban, uone namna atakavyoipokea Ramadhani. Sababu kuna watu mwezi wa Ramadhani utaandama, nyumbani hana kitu, hana kitu. Ni kweli kabisa. Na ndio maana kuna sahibu wangu mmoja, simtaji jina, yeye ana uwezo mkubwa sana. Siasa hii nimempa, ikifika mwezi Kabla ya Ramadhani yeye huwasaidia watu, na wale watu hutamani kumbeba kutokamana na kwamba ndio wakati muwafaka wa kuwasaidia watu. Maanake sasa hivi maisha ni magumu katika kisiwa chetu, tuambizane ukweli. Ule mchele ule unaitwa mapembe siku hizi wala hauonekani, na kama utaonekana ni ghali kweli kweli, na ule ndio ulikuwa mchele wa watu maskini, ghali sana. Sasa hivi inabidi utumie ule ule mchele ghali. Pesa iko wapi? Dola imepanda, kila kitu kinapanda. Maana dola ikipanda kila kitu kinapanda, mpaka mtu naye atakwambia na mimi nimepanda kwa sababu dola imepanda. Sasa hao ndo wakati wa kusaidia watu. Usijali dola wala usijali nini, saidia watu. Hicho chako kidogo ulichokuwa nacho, kama unataka kusaidia, saidia katika mwezi huu wa Shaaban, ili mtu ajipange vizuri na mwezi mtukufu wa Ramadhan. In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara. Hii ndo aya ilikuwa imenipotea. Anasema shehu bishay yudhkar, sahibu mmoja wangu kule Burundi anataja, anasema kuna shekhe mmoja alikuwa anatoa mawaidha, kuna aya akaisahau, baadaye kama dakika 5 hivi akaikumbuka, sasa ishakuja, ishakuja. Kama ni kondoo maanake ndo anakuja au mbuzi, furaha yake bana. Sasa mimi sijasema imekuja, lakini ndo aya yenyewe, in tubdu sadaqati fa ni'mahi, mkizidhihirisha sadaka ni vizuri, wa in tukhfuha tutuha alfuqara, na mkizificha na mkiwapa mafukara, hiyo ni kheri kwenu, fa huwa khairun lakum, ni bora kwenu. Kwa ajili hiyo basi, wallahu bima wama anfaqtum min shay'in fa inna Allaha bihi alim, na chochote mnachokitoa Mwenyezi Mungu ni mjuzi nacho. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taurah qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Chakula chote kizuri kilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli, isipokuwa kile alichojiharamishia mwenyewe Israeli ambaye ni Yaqub, baada ya kuteremshwa Taurati na Injili. Aya hii ni Mayahudi walisababisha ishuke. Walimwambia Mtume Muhammad, wewe unadai kwamba uko katika dini ya Ibrahim, mbona unakula nyama ya ngamia na maziwa yake? Atakulu lahma al-ibli wa labana, atakulu lahma al-ibli wa tashrabu min labani wa anta ta'lam anna Ibrahima kana la ya'kulu lahma al-ibli wala yashrabu labana. Ibrahim alikuwa hali nyama ya ngamia, Ibrahim alikuwa hanywi maziwa ya ngamia. Vipi wewe unadai unamfuata Ibrahim? Kwa sababu kule anasema inna aula nnasi bi Ibrahim lalladhina tabauhu wa hadha an-nabii walladhina amanu. Sasa kama unamfuata Ibrahim kweli, mbona yeye alikuwa hali nyama ya ngamia, wewe unakula? Mbona yeye alikuwa hanywi maziwa ya ngamia, wewe unakunywa? Unamfuataje mtu namna hiyo? Na sisi wana wa Israeli hatuli ngamia wala maziwa yake kwa sababu ni haramu katika kitabu chetu, ni haramu kwa sababu ya mila yetu ya baba yetu Ibrahim, imeharamishwa katika Taurati. Sasa wewe si mtu wa Ibrahim. Ungekuwa mtu wa Ibrahim Muhammad, ungeharamisha alichoharamisha Ibrahim. Ndio ikashuka aya hiyo, kullu taami kana hillan li bani Israil. Msiseme uongo, hamuijui historia. Historia ni hivi, Qur'an inasema vyakula vyote vizuri vilikuwa halali kwa wana wa Israeli. Hata hivyo ambavyo mnasema mmevikuta katika Taurati vimeharamishwa, vimekuja kuharamishwa baadaye. Na mnavyosema Ibrahim kaharamisha, kaharamisha kwa lengo lake mwenyewe, lakini ilikuwa ni halali. Ibrahim aliugua maradhi ambayo usiku alikuwa hapati usingizi, alikuwa anapata tabu sana, Na maradhi yakawa muda mrefu haponi, akaeka nadhiri, akasema Mwenyezi Mungu akiniponya maradhi haya sitokula nyama ya ngamia wala sitokunywa maziwa yake, kwa sababu nyama ya ngamia na maziwa yake ilikuwa ni vitu anavyovipenda sana Ibrahim. Kwa hiyo anasema hii ni zawadi yangu kwa Mungu, akiniponya maradhi haya, kile ninachokipenda nitafanyaje? Nitajizuia nacho, nitakuwa sili. Yani anaacha tarafu, luxury life anaiacha ya kula manyama ya ngamia na maziwa yake. Wa yaksudu zuhud, anakusudia kuipa mgongo dunia. Ndo lengo lake, sio kwamba hali kwa nini. Ndo tarikhi. Mtume sasa anawabainishia, anawaambia Ibrahim alipata maradhi yanaitwa arqun nasa, usiku apati usingizi vizuri, anapata tabu. Fatala maradhu, yakawa marefu maradhi yake. Akasema la in shafani, Allah akinipa shifa, basi sili tena ngamia, sili tena maziwa yake. Kwa ajili ya nini? Kujikurubisha kwa Allah jalla jalaluhu. Akapona, akaacha kula vitu hivi. Kwa hiyo sio kwamba viliharamishwa, ndio maana Allah anasema illa ma harrama Israilu ala nafsi. Hivi vyakula vilikuwa ni halali, lakini hichi alichokifanya Ibrahim aliharamisha mwenyewe, hakuharamishiwa na Allah. Na hii ilikuwa inajuzu katika sheria yake mwenyewe, anaharamisha kitu ambacho ni halali, anajiharamishia taqarruban ila Allah, kwa kujikurubisha kwa Allah jalla jalalu. Na hata kuna wakati Mtume alitaka kufanya hivyo, lakini Mwenyezi Mungu hakumkubalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kujiharamishia vitu alivyohalalishiwa. Mnasoma Suratu Tahrim, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ewe Mtume mtukufu wa daraja, kwa nini unaharamisha ulichohalalishiwa na Allah? Wanasema ulama wa tafsir, Mtume alikuwa akinywa asali nyumbani kwa Zainabu bintu Jahsh, mmoja katika wake zake. Kuna jamaa zake walikuwa wakimletea asali nzuri kutoka mashambani. Basi Mtume alikuwa akipenda sana kunywa asali ile nyumbani kwa Zainabu bintu Jahsh. Sasa wake zake wawili walikuwa na wivu mkali, Bibi Aisha na Bibi Hafsa, wakaona wivu mkubwa ile, kwa nini siku zote anywe asali? Akija kwako, akitoka kule kunywa asali, mwambie kutoka uingie hapa nasikia harufu mbaya, na akija kwangu lile lile nitamwambia mpaka ataacha kunywa asali. Wivu huo. Mwanamke akiwa na wivu anafanya maajabu. Anafanya nini? Maajabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amemaliza kunywa asali kwa Bibi Zainab, anarudi zake kwa Hafsa radhiallahu anha. Akiingia tu ndani ya nyumba, jamaa anabana pua, anasema kuna raihatul maghafir, kuna mti hivi unaitwa maghafir, juisi yake ni tamu lakini harufu yake ni mbaya, kama vile duriani kwa watu wa Unguja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kuambiwa kwamba kuna harufu mbaya inatokana na yeye au kuna harufu yoyote ambayo haipendezi. Sababu Mtume alikuwa msafi, alikuwa akipita unasikia harufu nzuri. Akimwekea mtoto mkono, watu wote watajua huyu mtoto leo ameamkiana na Mtume, ile harufu ambayo inatoka. Sasa watu waseme kuna harufu ambayo kinyume chake. Rasulullah akahisi tabu, ni wivu tu, hakuna harufu yoyote hapo. Akaenda zake kwa mke mwingine Aisha. Kufika kule, kuna harufu hapa sasa hivi. Sasa umeshaambiwa hivyo mara mbili, utajua ni kweli, lakini kumbe ilikuwa mbinu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, si harufu mbaya, lakini nani sharibtu al-asala, nimekunywa asali inda Zainab, kule kwa Zainab, walan aud, sitokunywa tena asali kuanzia leo. Haramun alayya, ni haramu kwangu tena asali, bas bas tena asali. Hii ni riwaya moja. Riwaya ya pili nasema si asali, ni riwaya zote thabit. Riwaya ilikuwa ni jaria wake bwana Mtume anaitwa Maria al-Qibtiyya, mamake Ibrahim. Ni jaria, ni milki yake, ni halali yake. Aliongea naye siku moja katika nyumba ya Hafsa binti Umar.
Maongezi ya mtu na mke wake. Sasa Hafsa alikuwa hayupo katika nyumba yake, akija anawakuta wawili wale wamo ndani ya nyumba yake. Nikamkera sana kwamba vipi uongee na mwenzangu ndani ya nyumba yangu. Pakawa pale pahala mazingira kidogo yameharibika. Bwana Mtume sasa kutuliza ile hali akamwambia, basi usiwe na wasiwasi, kutoka leo Maria al-Qibtiyya ni haramun alayya, haramun alayya, basi tena mimi na yeye ni Hamza. Akamwambia, ya Rasulullah, vipi utaharamisha halali yako? Akasema lan usibaha, sitomuingilia tena, lakini ni siri, usije ukamwambia mtu, hii ni siri yako. Akafurahi sasa kidogo, mazingira yakabadilika pale, kuna mtu kaachwa kwa ajili yangu. Akazunguka upande wa pili akamwona shoga yake Bibi Aisha, akamwambia, unajua kumetokea nini leo? Na akaambiwa siseme huyo nini, sema Maria akaharamishwa na Mtume kwa ajili yangu. Mtume saa sallam akajiwa na Jibril akamwambia, ile siri ambayo umesema ni siri, sio siri tena, ishatolewa kule. Hizo zikashuka hizi aya, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Akamfuata Hafsa akamwambia, kwa nini umeitoa siri? Hafsa alimwambia Aisha, hii ni siri, usije ukamwambia mtu. Yeye kaambiwa ni siri, na yeye anamwambia hii ni siri. Akajua Aisha amenitolea siri yangu. Ndio maana katika aya anasema man ambaka hadha, alikuambia ni nani? Mtume akamwambia hakuniambia Aisha, nabani al-alimu al-khabir. Hii ni ishara kwamba mtume alikuwa akipata wahi direct, wala Aisha hakutoa siri ile. Jibril kaja kumwambia siri imeshatolewa kule, usimwambie mtu, kaambiwa mtu. Ndio idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimu al-khabir in tatuba ila Allah. Hii ni kuonyesha mtume aliharamisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni halali yake, na hili jambo lilikuwepo katika mila ya Ibrahim kama alivyoharamisha Israil. Israil ni Yaqub, nimesema Ibrahim, afwan. Nimewaambia siku zote nikikosea muwe mnanikumbusha. Saa nyingine hamnikumbushi mpaka nakumbuka mwenyewe. Naam, mnakosea. Israil ni nani? Yaqub. Kullu taami kana hillan li bani Israil, vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa Bani Israil, illa ma harrama Israilu ala nafsi, isipokuwa kile alichokiharamisha Israil juu ya nafsi yake. Na huyo Israil ndiye aliyepata maradhi ambaye ni Yaqub, akaharamisha nyama ya ngamia, sawa na nyama maziwa ya ngamia, kwa sababu ya kuacha tarafuhu, yani ile starehe. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam hakuharamisha kitu chochote, illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taura. Na aliharamisha hicho Nabii Israil ambaye ni Yaqub kabla ya kuteremka kwa Taurati, kwa sababu Taurati iliteremshiwa mtume nani? Musa. Na Musa na Israili yani Yaqub kuna miaka mingi, kwa sababu ni katika vijukuu vyake, kuna miaka mingi. Kwa hiyo hii mkisema kwamba Taurat inasema Ibrahim alikuwa hafanyi hivi au aliharamisha hiki, ni uongo. Au Israili aliharamisha hiki kwa sababu ilikuwa katika Taurat, ni uongo. Taurati ilikuja wakati wa Nabii Musa. Sasa hawa wengine waliharamisha sio kwa sababu imetajwa katika Taurati, wao wenyewe walikuwa na sababu zao. Sijui tunaelewana hapo? Kwa hiyo illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala Taurat, vyakula vyote vizuri vilikuwa halali isipokuwa kile alichokiharamisha Yaqub juu ya nafsi yake kabla ya kuteremshwa Taurati.
Na Injili. Alafu baadaye vitu vingine sasa vilivyokuwa halali vikaharamishwa katika Taurati kwa sababu ya kutiwa adabu wana wa Israeli. Katika aya nyingine Allah anasema fabidhulmin min alladhina hadu haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, kwa sababu ya Mayahudi na kufanya kwao makosa tuliwaharamishia vitamu na vizuri tulivyowahalalishia. Kwa hiyo ilikuja katika Taurati, sio wakati wa Nabii Israili wala Nabii Ibrahim. Mmeharamishiwa kwa dhambi zenu, mnatiwa adabu. Lakini msizungumze connection ya haramu ya vitu kwamba ilikuwa wakati wa Nabii Yaqubu wala Nabii Ibrahim, hapana. Na kule waliharamisha hao kwa sababu zao wenyewe hizo tulizozitaja. Kwa hiyo mtume yuko sawa kabisa, anakula maziwa ya ngamia, anakunywa maziwa ya ngamia na nyama yake, kwa sababu ni hivi vitu ni halali, na wala Israel hakuharamishiwa kama ilivyokuja katika Taurati kwamba yeye ndo aloharamisha na ikawa. Hapana, yeye alikuwa na sababu zake, alikuwa na maradhi. Inshallah aya zilizobaki kesho tutaendelea. Illa ma harrama Israilu ala nafsi min qabli an tunazzala Taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Sasa kama hamuamini, ileteni Taurati muisome ikiwa nyinyi muwa kweli, na muone ukweli wa Taurati inazungumza nini. Inshallah hapo tutaondokea kesho. Rabbana.